Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Asante ndugu zangu wanahabari na Watanzania wenzangu. Kwa majina yangu naitwa Leonard Manyama, ni mwanasheria na wakili wa kujitegemea na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya mawakili ya Smile Stars Attorneys. Nimewaiteni waandishi wa habari niongee nanyi na kupitia kwenu nipende kufikisha ujumbe wangu kwa Watanzania wenzangu wenye mapenzi mema na taifa letu la Tanzania. Ninavyoongea nanyi nimetoka safarini mapumziko Washington DC Marekani, ambako nilikuwa huko kwa takriban wiki mbili. Na katika kukaa kwangu Marekani nimejifunza baadhi ya mambo ambayo nimeona ni vema leo niweze kuwajulisha Watanzania wenzangu na hasa watendaji pia wa serikali kwa ajili ya kuimarisha baadhi ya mambo na katika mchakato ambao tunaendelea nao wa mapinduzi makubwa ya maendeleo makubwa ya taifa letu la Tanzania, mapinduzi makubwa ya kiuchumi na mapinduzi makubwa ya utendaji katika serikali yetu. Mambo ambayo nimejifunza kwa kweli kwa wenzetu wameendelea na wako mbali sana kimaendeleo katika miundombinu ya barabara, mawasiliano, miundombinu ya reli, wako mbali sana na utunzaji wa mazingira. Lakini katika kujiuliza na kujaribu kufanya uchunguzi wangu wa kina, yako mambo kadhaa ambayo nimeyaona yamepelekea wao kupiga hatua kubwa na kwetu inaweza kuwa ni changamoto ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Moja ni swala la ufanyaji wa kazi kwa bidii sana. Wenzetu wa Marekani, mtu analipwa kutokana na masaa ya kazi aliyofanya. Halipwi mshahara kwamba mwisho wa mwezi analipwa 500,000, asipokwenda kazini atoe visingizio ya kwamba anaumwa, analipwa tu mshahara wake, ambao ndio utamaduni tulionao Tanzania. Lakini kwa wenzetu mtu analipwa kutokana na masaa aliyofanya kazi. Ukifanya kazi masaa mawili, mwisho wa mwezi wanafanya mjumuisho wa masaa uliofanyia kazi na ndipo wanapokulipa mshahara wako. Kwa hiyo wao mshahara wameucategorize, wameuweka kwa kuzingatia masaa ambayo mtu amefanya kazi. Sasa jambo hili limewafanya Wamarekani kufanya kazi sana kwa bidii. Na hata kama mtu anaumwa anasikitika kwamba kwa nini sijaenda kazini, kwa sababu anajua kutokwenda kwake kazini anapoteza pesa nyingi sana kwa masaa ambayo anakuwa yuko kazini. Jambo hili kwa kweli ni jema na ambalo limewapelekea kupiga hatua sana. Huku kwetu kumekuwa na changamoto ya baadhi ya watendaji hasa serikalini, wakati mwingine kwa sababu mtu analipwa tu mshahara wake mwisho wa mwezi, anajikuta kwamba hata asipokwenda kazini anatoa visingizio, ninaumwa, au hata akifika anafanya kazi masaa machache alafu baada hapo anaondoka kwenye shughuli zake, jambo ambalo limetuathiri sana kama taifa. Sasa ninaona ni vema kama Tanzania na Watanzania wenzangu tuweze kubadilika. Maendeleo makubwa ambayo tunayaona Marekani wamepiga hatua ni kwa sababu pia ya utendaji mkubwa wa kazi walionao na mifumo ambayo wameiweka. Watu wanafanya kazi kwa bidii. Usipofanya kazi kwa bidii hakuna namna unaweza ukasurvive Marekani. Ni tabia ambayo wameijenga kwa miaka na miaka na ni watu ambao wanaheshimu kazi. Ni lazima na sisi kama Watanzania tufike hatua tunapopambana kuelekea kwenye uchumi wa kati, tujenge tabia ya kufanya kazi kwa bidii. Tuache kufanya kazi kwa mazoea. Kazi pekee ndiyo ambayo inaweza ikalivusha taifa letu la Tanzania kutoka kwenye uchumi tulionao na kwenda kwenye uchumi wa kati, kutoka kwenye hali ya kimaisha tulionao na kwenda kwenye hali nyingine ya kimaisha. Tupambane na tufanye kazi kwa bidii. Na ndio maana serikali ya awamu ya 5 inahimiza sana watu kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu kazi pekee na kujituma na kufanya kazi kwa ufanisi na maarifa na kwa moyo kabisa ndio ambayo inaweza kulitoa taifa letu. Niombe Watanzania wenzangu, tunaposifia maendeleo ya mataifa mengine yaliyoendelea, hayajatokea tu overnight, lakini ni watu ambao wamejibidisha na pamoja na maendeleo walionayo, lakini bado wanafanya kazi sana kwa bidii. Nadhani mfumo kama huu serikali yetu ikiona pia unafaa, tunaweza tukauchukua ili mtu alipwe mshahara wake mwisho wa mwezi kwa masaa ya kazi aliyofanya. Hili litawafanya watu wawajibike, kwa sababu mtu itafika mwisho wa mwezi atajikuta ndani ya siku 28 za mwezi amefanya kazi siku 20, analipwa kutokana na masaa aliyoyafanya. Kwa hiyo kama mtu amefanya kazi masaa mengi na ametimiza wajibu wake kwa mujibu wa sheria, basi anakuwa anapata kiwango kikubwa cha mshahara. Na yule aliyesingizia kwamba ana ugonjwa au anaumwa na ameshindwa kutoa sababu za msingi, basi atajikuta analipwa kidogo mwisho wa mwezi, jambo ambalo litawafanya Watanzania kufanya kazi kwa bidii na kujituma sana katika uzalishaji kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Lakini jambo lingine ni ulipaji wa kodi.
Kwa kweli wenzetu, ulipaji wa kodi imekuwa ni sehemu ya maisha yao. Wanalipa kodi na wanaona ni sehemu ya utamaduni wao kulipa kodi. Unakwenda kununua hata chungwa, unakwenda kununua hata ndizi, lazima ulipie kodi. Unakwenda kwenye ma supermarket, unakwenda kwenye shopping malls, unakuta nguo imewekewa bei labda ni $50. Lakini unapokwenda counter anakuambia $50 ni ya kununulia, lakini kuna kodi yake. Kwa hiyo kodi hawana mchezo na kila mmoja lazima alipe kodi. Hakuna namna unaweza kubageni na mtu wa counter kwamba bana, mimi naomba tu uniuzie kwa bei hii usiweke kodi. Hakuna kitu kama hicho. Ni ama uiache nguo yako au bidhaa yako, ama ukubali kununua kwa bei hiyo pamoja na kodi ambayo imewekwa na serikali ya Marekani. Jambo hili umekuwa ni utamaduni wao, na kila kinachonunuliwa lazima mtu apewe risiti ya EFD. Risiti ya EFD, na ni waaminifu sana. Jambo hili mimi limenishangaza sana na limenipa changamoto kubwa sana. Ukiangalia tofauti na wafanyabiashara wetu na sisi wa Tanzania namna tulivyo, wakati mwingine unakwenda hata Kariakoo au unakwenda sehemu yoyote ile kununua nguo, mtu anakuambia kwamba nguo hii ni shilingi 100,000, lakini usipotaka nikupe risiti ya EFD au tuondoe VAT tutakupa kwa 70,000. Na Watanzania wengi tumejikuta tunaingia kwenye mtego huo, unamwambia nipe ya 70,000, unaacha kununua kwa shilingi 100,000 kwa sababu unajua nikinunua kwa shilingi 100,000 natoa kodi. Sasa niseme jamani, wenzetu, mataifa ya wenzetu yameendelea kwa sababu wanaheshimu na wananchi wao wamekubali kutoa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Hakuna serikali yoyote duniani ambayo ina uwezo wa kuwahudumia wananchi wake, kujenga miundombinu ya barabara, kuleta maji, kuimarisha madawa hospitali na kutoa elimu bure kama wananchi wake hawajajenga tabia ya kulipa kodi. Jambo hili limenipa changamoto kubwa sana, na nikasema ni vema niwaombe Watanzania wenzangu na wafanyabiashara tuwe waaminifu katika swala zima la kukusanya na kulipa kodi. Serikali hii na mipango mizuri iliyonayo na nia ya dhati ya Mheshimiwa Rais na serikali yake haiwezi ikatimia kama hatutamuunga mkono kwa kufanya kazi kwa bidii na kulipa kodi. Wenzetu unalipa kodi, hakuna kubageni ya namna yoyote kutokulipa kodi. Tujenge tabia ya kulipa kodi. Kodi ndiyo maendeleo yetu. Hatua kubwa waliofikia wenzetu ni kwa sababu wamejenga tabia ya kulipa kodi. Hebu tuone fahari kulipa kodi. Unapokwenda dukani, nunua kwa bei ambayo ni bei halali kwa mujibu wa sheria na udai risiti, tena risiti ya EFD. Na kwa mujibu wa sheria zetu za kodi, mtu yeyote yule anayenunua kitu na asidai risiti, hasa risiti za EFD, ni kosa kwa mujibu wa sheria. Sasa tusisubiri mpaka wakusanyaji wa kodi, Mamlaka ya Mapato Tanzania, iweze kusumbuana na sisi. Hebu tukamate tabia hii, tujifunze kulipa kodi kwa hiari na tuone fahari kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye ana uwezo wa kuliletea taifa letu maendeleo, ni sisi wenyewe wa Tanzania. Tulipe kodi iliyo halali, na wale wanaokusanya kodi wakusanye kodi iliyo halali kwa mujibu wa sheria kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Jambo la tatu ambalo pia nimeliona ni utunzaji wa mazingira wa kiwango cha juu pamoja na mipango miji endelevu. Wenzetu ukifika unaweza kadhani kwamba nchi nzima ni misitu. Wamepanda miti na mazingira yametunzwa na mipango miji, nyumba zimejengwa kwa utaratibu wa mipango miji. Huku kwetu ni changamoto sana. Tumekuwa na mipango ambayo sio mipango endelevu. Tunaacha watu, kuna maeneo ambayo unakuta watu hawajafika, badala ya maeneo yale yapimwe, iweke miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, miundombinu ya umeme, ili watu wanapohamia wakute kwamba tayari mipango miji imeshajipanga vizuri na kuepuka swala la ujengaji wa nyumba na makazi holela. Hili limekuwa changamoto. Huku kwetu maendeleo yanawafuata watu badala ya watu wafuate maendeleo. Sasa tunahamia Dodoma. Nitoe changamoto kwa mamlaka zinazohusika na uendelezaji na ustawishaji wa makao makuu Dodoma, halmashauri ya manispaa ya Dodoma. Tunapopanga mipango yetu ya kuliendeleza jiji la Dodoma, tusipange mipango ya kwamba hakutakuwa na maendeleo ya watu kuendelea kuishi miaka 100, miaka 200 ijayo. Lazima tuwe na mipango ambayo inatazama mbele miaka 200, miaka 100 ijayo. Tusipange mipango ambayo baada ya miaka 10 tunaingia tena kwenye hasara kubwa ya kuanza kupangua, maana ongezeko la watu linakuwa ni kubwa. Hili jambo mimi limenipa changamoto sana. Wenzetu wamepanga mipango yao na mipango miji kwa muda mrefu, na mtu yoyote anayeingia kule anafuata utaratibu wa mipango miji ambao ameupanga. Lazima na sisi tuondoke kwenye hii hatua na tufike huko. Na kikubwa ambacho amejitahidi katika utunzaji wa mazingira na ambacho nimejifunza ni kuwa na matumizi endelevu ya rasilimali walizonazo. Tunasema ni sustainable utilization of natural resources. Mimi napongeza sana serikali ya awamu ya 5 baada ya kuingia madarakani Kutazama mikataba ya ovyo na sheria zisizokuwa zinatunufaisha katika matumizi ya rasilimali zetu hasa za madini. Wakaja na sheria nzuri sana ya mabadiliko makubwa ya rasilimali za madini. Jambo hili Watanzania lazima tuliunge mkono, kwa sababu wenzetu maisha wanayoishi sasa hivi wanakula matunda ya kazi kubwa na mipango endelevu waliowekewa na wazazi wao na vizazi vilivyotangulia. Kwetu Tanzania lazima tufike kwenye hiyo hatua. Tunapopanga mipango ya maendeleo, tujue ya kwamba kuna vizazi baada ya sisi. Tusitake kutumia rasilimali tulizonazo pasipokuwa na mkakati endelevu, na rasilimali zingine haziwezi zikarejea tena. Tunasema ni non renewable resources. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunakuwa na sheria na mikataba na matumizi mazuri ya rasilimali zetu, tukijua ya kwamba kuna watoto wetu, kuna wajukuu wetu na kuna vizazi vinavyokuja. Kizazi cha leo kitumie vizuri rasilimali tulizo nazo kwa ajili ya maendeleo na manufaa ya kizazi kingine kinachokuja. Hilo ni jambo kubwa ambalo nimejifunza kwa wenzetu Marekani na wamefanikiwa sana. Lakini mambo mengine ya kiushauri ambayo nimeyaona nilipokuwa kule, nilipokuwa napita kwenye train, wanaita metro train na metro buses, nikawa niko very inquisitive, nataka nijue hivi taifa langu la Tanzania linafahamika kiasi gani nje ya nchi. Kwa hiyo wakati mwingine nikawa nakwenda naongea na mtu namuuliza, unaijua Tanzania? Wengi wanashangaa hawaijui Tanzania. Unaujua mlima Kilimanjaro? Wengi wanashangaa hawaujui mlima Kilimanjaro. Unajua Ngorongoro Crater, miongoni mwa maajabu makubwa duniani, au Serengeti, mbuga kubwa ya wanyama? Hawafahamu. Jambo hili likanipa changamoto ya kwamba wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa pamoja na wizara ya maliasili na utalii, bado tuna kazi kubwa sana kutumia balozi zetu kutangaza taifa letu na vituo vya utalii. Tuna vivutio vingi sana vya utalii katika taifa letu. Tuje na mkakati endelevu wa kutangaza vivutio vya utalii vya taifa letu ili tuweze kuwaleta watalii wengi. Nilipokuwa nikiongea nao, baadhi yao wananiuliza swali moja: Tanzania hakuna vita? Ninaisifia nchi yangu na kuambia Tanzania ni nchi ya amani sana. Wanasema hatuwezi kuja kwenye nchi ambayo kuna vita. Wao wanajua Somalia, wana taarifa nchi zingine ambazo zina vita, lakini nawaambia Tanzania ni kisiwa cha amani. Ndugu zangu wa Tanzania na viongozi wa serikali ambao tumewapa dhamana, amani tulionayo ni tunu ambayo inaheshimika duniani kote. Na tukitaka kuimarisha sekta ya utalii, tunayo tunu ya amani. Kazi tulionayo moja tu, kutangaza vivutio vya utalii tulivyo navyo. Wale ambao wamepewa dhamana ya wizara hizi na mabalozi wetu katika balozi zote duniani wajitahidi kutangaza vivutio vya utalii vya taifa letu. Mua kwa dhati kutangaza vivutio vya utalii, tuifanye Tanzania ijulikane duniani. Tuvifanye vivutio vyetu vya utalii vijulikane duniani. Lakini la mwisho
Ambacho nimekiona ni namna ambavyo wenzetu wanajivunia nchi yao na wako tayari kuitetea nchi yao. Hili mimi limenipa changamoto sana. Kwetu Tanzania kumekuwa na baadhi ya watu ambao wako tayari kuchafua sura nzuri ya taifa letu na sifa nzuri ya taifa letu kwa ajili ya maslahi yao. Wako tayari kutoa taarifa za uongo kuonyesha Tanzania hali sio shwari, mambo sio mazuri, lakini wenzetu wanajivunia utaifa wao, wanajivunia taifa lao. Tujifunze vijana wenzangu na Watanzania wenzangu, tutangaze sifa njema ya taifa letu la Tanzania. Hakuna mwekezaji anayeweza kuja Tanzania, hakuna mtalii anayeweza kuja Tanzania ikiwa taarifa tunazozitoa kwenye vyombo vyetu vya habari, kwenye mitandao yetu ya kijamii ni taarifa zinazoonyesha kwamba taifa hili halina amani, taifa hili halina utulivu, taifa hili linakandamiza haki za binadamu. Tutafukuza wawekezaji na tutafukuza watalii wengi ambao wamepanga kuja katika taifa letu. Wenzetu wanajivunia taifa lao, wako na wanajiamini juu ya taifa lao. Niwaombe vijana wa Kitanzania tubadili mwelekeo. Mitandao yetu ya kijamii, vyombo vyetu vya habari vitumike kutangaza sifa njema ya taifa letu la Tanzania. Mitandao ya kijamii inatazamwa duniani kote. Hebu tutoe taarifa ambazo ni njema juu ya taifa letu ili tuwavutie wawekezaji wengi na tuwalete watalii wengi juu ya taifa letu. Hakuna mtu yoyote anayeweza kulijenga taifa letu. Maendeleo ya taifa letu, vijana wenzangu, yataletwa na sisi wenyewe. Tukiamua kulibomoa taifa letu ni sisi wenyewe, lakini ujengaji wa taifa letu na maendeleo ya taifa letu yako mikononi mwetu, hasa sisi vijana. Tutumie vyema mitandao ya kijamii, Tutoe taarifa njema juu ya taifa letu.
Labda umeishi Marekani kama hivyo unatuambia umeishi kwa hizo wiki mbili ambazo umeenda kukaa pia Marekani.
Ndio.
Umejifunza vitu vingi ambavyo pia umeweza pia kutuambia. Tumeona hapa juzi, tumeona katika uhuru wa wanahabari pia.
Ndio.
Tumeona kuna mwanahabari ambaye pia alipigwa. Sasa tunataka tufahamu uhuru wa vyombo vya habari vya Tanzania kama hivi ambavyo mengine yanatokea pia sisi hapa.
Ndio.
Huko Marekani ni sawa na haya ambayo yanatokea pia sisi, na imani pia inawezekana kwa umesikia pia baadhi ya matukio ambayo yametokea kwa wanahabari, una kitu pia cha kuzungumza.
Ndio.
Pia tumefukuzwa airport wanahabari.
Asante sana. Niseme kumekuwa na changamoto ndogo. Unajua jeshi letu la polisi linafanya kazi kwa mujibu wa sheria na wanahabari pia wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Nilipokuwa Marekani kuna chombo kimoja cha habari kilinioji baada ya tukio la kupigwa uwanja wa Taifa kwa mwandishi wa habari wa redio hapo Bwana Silas Mbise. Niseme jeshi la polisi linafanya kazi nzuri sana katika taifa letu kwa mujibu wa sheria, lakini wapo watendaji wachache ndani ya jeshi hili ambao pia wamekuwa wakitimiza majukumu yao pasipo kufuata taratibu na misingi ya sheria. Na tumeshuhudia wote kwamba baada ya tukio hili mamlaka za jeshi la polisi zimeanza uchunguzi haraka na mara moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yeyote ambaye amehusika na kufuata taratibu za kisheria anachukuliwa hatua. Waandishi wa habari ni tasnia ambayo inalindwa kwa mujibu wa sheria za nchi na sheria za kimataifa. Wanapokuwa wanatimiza majukumu yao, wanapaswa kuheshimiwa, wanapaswa kulindwa. Wenzetu wa Marekani wana uhuru mkubwa sana wa vyombo vya habari, jambo ambalo ni jema, na hata sisi Tanzania tuna uhuru mkubwa wa vyombo vya habari. Changamoto zinazojitokeza ni kutoa wito na kuwaomba watendaji hasa wa jeshi la polisi kuhakikisha ya kwamba wanatimiza majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Tusitumie nguvu kubwa kumkabili mtu ambaye hana silaha, kwa sababu kwa mujibu wa sheria jeshi la polisi wana ruhusa ya kutumia nguvu pale mtu anapokuwa anakinzana nao, naye anapokuwa ana nguvu ya kuwashinda wao. Lakini kama ni raia, tutumie tu kwa mujibu wa sheria, tumdhibiti kwa utaratibu kwa mujibu wa sheria, na mwisho wa siku tumfikishe kwenye vyombo vinavyohusika. Kwa hiyo niseme tu kwamba vyombo vya habari tuendelee kutoa ushirikiano kwa serikali yetu, na niombe mamlaka zinazohusika, wale wote ambao walifanya na walitenda kosa ama walimpiga na kumsukuma sukuma yule mwandishi wa habari, basi hatua zinazostahiki zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba tunajenga uhusiano mzuri kati ya serikali na vyombo vyake na vyombo vyetu vya habari. Uhuru wa habari ni muhimu sana, maana vyombo vya habari pia ni wadau wakubwa sana kwa ajili ya maendeleo ya taifa lolote duniani.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.